Sawa, sasa Simba wenyewe baada ya kutoa taarifa kwamba wanakwenda kambi Uturuki, wamekiri katika suala zima la usajili kwamba vita ni kubwa kweli kweli.
Ndio. We bwana wewe, bwana wewe.
Vita ya usajili ni kubwa kweli kweli.
Ndio.
Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba, alifanya mazungumzo jana na winga nyota na tishio ulimwenguni Yusuf Abubakar Mfule.
Lakini baada ya kufanya assessment nzuri wapi kuna hadhi ya Simba Sports Club, hatimaye tukafikia mwafaka ya kwamba Uturuki katika jiji la Ankara ndiko ambako Simba Sports Club tunaweza kwenda kuweka kambi yetu, tukapata utulivu, tukapata facility, tukapata mechi nyingi na nzuri za kirafiki na tukafanya maandalizi yetu bab. Kwa hiyo rasmi tunatoa taarifa ya kwamba mnyama Simba anakwenda zake Uturuki kwenda kujifuafua, na timu kubwa kama Simba lazima iende sehemu kubwa kwa ajili ya kufanya maandalizi makubwa.
Na timu
Uturuki ndiko ambako imechezwa fainali ya UEFA. Kwa hiyo ni sehemu kubwa na nzuri ambapo watu wanakwenda kujifua zaidi.
inatarajiwa kuondoka lini sasa kwa ajili ya pre-season?
Mapema wiki ijayo timu itakuwa safarini kuelekea Uturuki mapema wiki ijayo, yaani kuanzia Jumatatu, Jumanne, anytime hapo mnyama anakula ndege anaelekea zake Uturuki.
Kwa maana hiyo sura mpya ambazo zitakuwa zinaingia Simba tutazijua kabla ya kuelekea Uturuki.
Yes, wachezaji ambao tumewasajili na tunawasajili kwenye dirisha hili la usajili wote wataonekana airport siku ya safari, kwa maana ya kwamba mipango yao yote inakuwa imeshakamilika. Hiyo tafsiri yake ni kwamba usajili wao na kutangazwa kwao ndani ya wiki hii watu watawaona.
Kwa hiyo mambo ni gwede gwede.
Ya, kwenye upande wa usajili ni wathibitishie tu wanasimba ya kwamba mambo ni kweli kweli.
Mmeshafunga au bado? Maana watani zenu Young Africans wao wametangaza kwamba walishafunga usajili wao, wamemaliza. Nyinyi vipi? Bado mnaendelea kung'ang'ana?
Sisi usajili bado unaendelea kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, tumedhamiria kufanya usajili baa kubwa, na sisi wachezaji wetu sio wale waliopewa thank you katika vilabu vingine alafu sisi tuwaokote. Sisi wachezaji wetu ni wale ambao tunanyang'anyana sokoni, yaani klabu yake inamtaka na Simba tunamtaka. Sasa aina hiyo usajili huwa inachukua muda kidogo, mchezaji mwenyewe anataka kwenda, yani kwa hiyo ni mvutano, yani ni vuta inaendelea sokoni. Kwa hiyo ni si rahisi kukamilika kwa haraka. Ingekuwa ni wachezaji wale wameshapewa thank you nyumbani kwao.
Kwa hiyo una maana gani hapa? Una maana gani hapa kwamba Young Africans wao wachezaji wao ni waliopewa thank you?
Usilishe ubaya bwana.
Haya bwana, winga teleza, usimlishe ubaya bwana.
Usimlishe ubaya.
Anasema wao wachezaji wao sio waliopewa thank you wengine, lakini pia wanasema hawajamaliza. Na msimu uliopita, unajua huyu mzee wa kispika alikuja na msemo hatujamaliza, lete mzungu, lete mzungu.
Lete mzungu.
Alafu mzungu unajua akaondoka hata kabla msimu haujakwisha.
Wana Simba.
Dejan.
Unasema wana Simba.
Wana Simba.
Bwana wewe.
Sema sasa yeye kwenye ile, sema yeye kwenye ile Simba kwenye S kuna TH.
Safari
Wanasimba.
Wanasimba hatujamaliza, lete mzungu.
Wanasimba. Lete mzungu.
Mzungu akaletwa bana. Dejan, unajua Dejan aliingia kwa mikwara hapa, unajua wewe.
Afu alifunga goli zuri sana, ilikuwa mechi na nani ile?
Wewe bana, mimi nikasema Dejan ndo kaanza kazi.
Na Kagera, na Kagera.
Ile mechi unajua mimi nilisema Dejan kaanza kazi, sasa wale wanaomkosoa. He! Lakini Dejan akaondoka hapa tena kimya kimya tena.
Maulidi bana.
Hiki na vituko hiko ya usajili.
Amna, lakini timu nyingi sana duniani zinasajili wachezaji ambao wamepewa thank you sehemu nyingi.
Ndio. Ndio. Unapewa thank you sehemu nyingine.
Hapo. Vinginevyo inabidi ununue. Ukinunua sawa. Lakini wapo wachezaji wengi tu ambao na sio tu nchini Tanzania, duniani kote kote kuna wachezaji unanunua ambao wamemaliza mkataba sehemu nyingine.
Walopewa thank you. Duniani kote wala. Maana ukimaliza mkataba sio nakushukuru.
Wapo.
Ile thank you manake tunakushukuru. Maana tusitafute kutafuta maneno hapa. Tunakushukuru kwa huduma yako uliotupa.
Yes. Na hiyo
Na hata hiyo thank you unaweza ukampa kwa yule ambaye ameenda ku retire. Amestaafu pia. Juzi nimeona Manchester wanamshukuru Tom Cleverley.
na yeah. Yes, yeah. Na thank you mara nyingi inaweza ikawa Klabu mlikuwa mnamhitaji mchezaji, mchezaji ameona hapana, sitosaini mkataba mpya, nahitaji changamoto zingine. Kwa hiyo ni kwa sababu tu klabu ndio itaandika pale tunakushukuru kwa kila kitu, lakini kumbe hata mchezaji anaweza akawa amewapa thank you team.
Ah, maana unaona umezungumza vizuri. Hii thank you sije kawa kwa upande mmoja
Kwamba kama tu yani klabu inaonekana kama vile bwana wewe si hatukuhitaji tena bana, mkataba umeisha, hatuwezi kukupa mkataba mwingine, au pia tunavunja tu mkataba wako, tunakupa fidia yako tu basi, tunakushukuru, endelea na kazi yako nzuri katika taasisi nyingine.
imetoa
Lakini pia inaweza ikawa mchezaji pia anawaambia klabu, jamani, nimefanya kazi hapa vizuri, najua mnanihitaji niendelee, lakini mimi nahitaji changamoto nyingine, kwa hiyo ninawashukuru pia.
Shukuru na shukurani ndio uungwana.
Asante.
Muungwana ni kushukuru. Wewe two way traffic, absolutely.
Kwa hiyo thank you ni two way traffic.
Nakubaliana na wewe. Kwa hiyo bana isitumike hii kwamba kwa hawa tu. Mzee wa Kispika najua amekusikia. Na alafu unajua mimi nilijua Winga Teresa alivyokuwa anampeleka kule mzee wa Kispika, ndio maana nikasema alikuwa anampeleka unajua, kwa sababu mzee wa Kispika akashasikia taarifa.
Kashasikia tetesi.
Tetesi
Tetesi hiki ndio kipindi chake. Sasa hivi uwepo vinasemwa vingi sana.
Hiki vinasemwa vingi. Na Young Africans wamesema by the way, Young Africans wamesema leo watatangaza
Na wasema lisemwalo lipo.
Ya usajili.
usajili leo.
Yes. Nafikiri kipindi hiki yani mashabiki wa vilabu vingi sana huwa wanakuwa wanasubiri kuona timu yao inaboresha maeneo gani.
Sijui ni nani?
Nafikiri hata umemsikia hapo Ahmed Ally, excuse me, wanatakiwa waboreshe pia timu kwa sababu wapo wachezaji ambao wameondoka na kuna maeneo ambayo nafikiri kwa Robertinho kwenye ripoti yake atakuwa amewaambia pengine anahitaji kuboresha maeneo kadhaa. Kwa kitu ambacho kwa mashabiki pengine wanachama wa Simba watakuwa wanasubiria kuona maeneo gani wanaboresha. Sasa hivi wachukue mashabiki 10 ama 20 wa klabu ya Simba waweke pamoja, afu waambie timu yao wanatakiwa kuboresha sehemu gani. Nafikiri wanaweza wakakupa majibu. Eti Nas.
Nafikiri labda center back ikitokea akipata namba 6 mwingine mzuri. Kwa kuna maeneo machache tu ambayo anatakiwa wafanyike.
Center back
Yes, center back
Yeah.
namba 6 pale wapate kiungo mkabaji, alafu kwenye striking wako vipi?
namba 6, yes. Kiungo mkabaji mmoja. Wapo vizuri.
Wako vizuri kwa sababu wana Baleke, wana
Vizuri nafikiri. Wana Baleke, wana John
Moses.
John Bocco, naona kama bado ataendelea kusalia, bado na team captain anaendelea.
Bocco, wana Moses.
Yeah, nafikiri pia ita yeah.
Sababu zilizuka taarifa msimu uliopita aliwaomba yeye awape thank you ili aende akatafute manini mengine.
Yeah. Unajua unaweza ukawa na numbers za wachezaji katika idara fulani uwanjani, lakini pia kocha anaweza akaona okay, pengine nina wachezaji wanne katika hii eneo ama watatu katika hili eneo, lakini pengine namhitaji mchezaji ambaye ni tofauti pia katika hili eneo.
Ndio.
Kwa unaweza ukashangaa kuna idara moja wako okay, alafu kocha bado akasema anahitaji.
Ndio.
Nafikiri pia hata goalkeeping sikaondoka Beno.
Yeah, kaondoka
Kwa hiyo pia hata golini Beno ameondoka, Aishi bado ni majeruhi.
Ndio, wanahitaji kipa kweli.
I don't know kama atawahi mwanzo wa msimu kwa sababu inaonekana kama pre-season kwake pia itakuwa mapema mno. Kwa hiyo Simba manake wanaweza akaamua pia kuingia sokoni kwa ajili ya golikipa. Nafikiri hata kama Aishi angekuwa hajaumia, labda tu angeamua okay, tumpandishe na yule kijana mwingine yule, kwa sababu walikuwa na Ali Salim, alafu kuna mwingine hapa alikuwa anamtaja Ahmed Ally. Jina kidogo limenitoka, wanaye. Kwa kama hata kama Aishi angekuwa fiti, pengine labda angesema tutampandisha huyu mwingine tuwe tu na hao watabaki watatu, au labda kama wataamua pia kwenda sokoni. Kwenye center back Ouattara ameondoka. Maanake Simba saizi wana mabeki wakati wangapi? Watatu, si ndio?
Watatu.
Inonga, Joash pamoja na Kennedy. Na kwa idadi ya mashindano ambao wanakuwa wanacheza Champions League, Premier League na Azam Sports Federation, pengine watakuwa wanaona hiyo pia inategemea Robertinho anahitaji pengine beki wa style mwingine. Akawahi kuambia labda anahitaji left footed center back, center back anatumia mguu wa kushoto, labda nipate balance nzuri ya angles mtu akiwa anapiga pass. Kwenye midfield ndio hiyo, Jonas ameondoka, Sawadogo ameondoka, manake wale pure central midfield saizi kuna wale ambao viraka, lakini tukisema wale pure kabisa central midfield nafikiri ni wawili tu.
Pure.
Maana hata Erasto pia alikuwa kiraka anatumika hapo na
Yes, ambaye pia hayupo. Kwa hiyo yani ukisema wale hawa bwana ni viungo wa kati, yani sio kwamba tumewabadilisha nafasi kutoka beki ama sijui winga.
Hayupo.
Kanute pamoja na Mzamiru.
Mzamiru.
Lakini kuna wale ambao wanaweza wakasogezwa sehemu, sijui akina Kapama, sijui bwana mnenda akacheze kwenye midfield, anaweza akacheza pale. Lakini wale pure kabisa wako wawili. Kwa hiyo ile sehemu pia namba pale idadi ni ndogo. Nafikiri sijui labda nasi utanikumbusha mechi ambazo labda amekosa Kanute, nafikiri amekosa pengine labda kwa sababu ya kadi nyekundu asiwe injury au kwa sababu ukimwangalia Kanute na Mzamiru nafikiri upatikanaji wao uwanjani aisee ni hatari, wana durability hali ya juu sana. Yaani wenyewe game after game wapo uwanjani wanapatikana, hawaumii. Yani akikosekana ndio hiyo labda pengine Kanute kadi nyekundu ndio anaweza akakosekana, lakini bila hivyo unaweza ukamkuta uwanjani pamoja na Mzamiru. Kwa hiyo nafikiri ile eneo pia wanahitaji, yani lile siamini kama watalifumbia macho kwenda na viungo tu wawili wakati kwa msimu mzima, wawili tu, alafu una Azam Sports Federation, una Champions League, una Premier League, nafikiri watahitaji tena, watahitaji namba pale.
Nafikiri George pia sio tu idadi ya namba kwamba amebakiwa na viungo wawili, lakini pia ni eneo ambalo Simba anatakiwa aliangalia kwa umakini sana.
Inakuwa ni riski sana.
Sio kwamba limeanza kusumbua msimu uliopita. Walikuwa na uhitaji wa kiungo mwingine tofauti ya Kanute na Mzamiru muda mrefu sana. Lakini wachezaji ambao wamekuwa wanawasajili unakuta labda wanafanana sifa na wale ambao waliopo nao, ama unakuta wanasajili kiungo ambaye kukidhi mahitaji ya Simba inakuwa ni ngumu. Mfano nafikiri kama Kapama, sifikiri kama walimsajili wakitaka kumtumia kama center back, ndio maana alisajiliwa Kapama, lakini alisajiliwa Otara pia. Kwa inawezekana walimsajili kwa malengo ya kumtumia kwenye eneo la kiungo, lakini bado hajafikia yale mahitaji ambayo Simba wanayataka haswa kutoka kwa kiungo. Ama walimsajili pia Victor Akpan, unaona naye hajafikia ile level ambayo wao walikuwa wanahitaji kutoka kwa kiungo. Kwa hiyo kumekuwa kuna baadhi ya sajili ambazo wanazifanya kwenye hilo eneo la kiungo. Moja ni kwamba labda wanasajili wachezaji ambao kukidhi yale mahitaji ya Simba moja kwa moja imekuwa ni ngumu, ama unakuta wanasajili mchezaji ambaye anafanana sifa na wale wachezaji ambao uliopo nao. Saa nyingine unahitaji idadi kubwa ya namba katika eneo moja, lakini ni vyema hiyo idadi kubwa ikawa inatofautiana sifa. Mfano kama una viungo labda watatu ambao wenye sifa za kucheza kwenye eneo la chini, lakini wasio ambao wanafanana wote kabisa, ni kwamba huyu anachokupa ndio anachokupa huyu na huyu ndio anachokupa huyu. Unaweza ukawa na mmoja ambaye ni dribbler zaidi kama alivyokuwa labda Kanute pamoja na Mzamiru Yasin. Wanapenda zaidi kutembea, kusafa uwanjani, ndio kitu ambacho wanaenjoy. Labda ataathiri box zote mbili, atalinda, lakini akienda mbele atasaidia upatikanaji wa magoli, atasaidia pasi wenzake wafunge. Mfano Mzamiru season iliyopita ametengeneza magoli 5 kwenye ligi peke yake. Kwa hiyo ukisema umbakishe chini tu muda wote ni kama unamnyima sifa yake nyingine ambayo anaweza akachangia upatikanaji wa magoli kiasi fulani. Kama unao wawili manake unahitaji pia kiungo mwingine mwenye sifa tofauti. Unajua huyu nikimweka uwanjani atakuwa kazi yake ni kuilinda back four tu, ama pia kupeleka mipira mbele, lakini hiyo mipira mbele atakuwa anaipeleka akiwa kwenye eneo la chini zaidi, alafu atakuwa anawaachia wengine wawili labda wafanye hiyo mienendo yao ya kwenda mbele. Hilo ni eneo la kiungo. Lakini hata kwenye eneo la ulinzi, kama una Henok, una Josh, una Kennedy, manake una masenta back watatu wazuri sana.
Kennedy.
Yaani ni wazuri wazuri mno kwa ligi yetu hao.
Na ni kukatiza kidogo. Na hii ni official kabisa, Josh nadhani atasalia msimu huu.
Kwa sababu unajua kama dirisha usajili halijafungwa, hakuna mchezaji ambaye huwa anakuwa salama.
Official. Mpaka sasa yeye ndio. Maanake au hamuoni dalili za mzee wetu?
Yani
Kuna wakati mzee wetu lilipotiwa aliomba mwenyewe.
kwa ajili dirisha halijafungwa ndio hivyo, hatuwezi kuthibitisha chochote.
Mpambanaji, lakini ndio. Hatuwezi kuthibitisha, ni kweli ndio.
Lakini kiuhalisia tu katika hao masenta back watatu wote ni masenta back wazuri sana na wanaweza wakacheza club nyingi hapa Tanzania.
Unamhesabia ndio ya damu.
Lakini inapokuja issue ya kwamba tunahitaji center back mwingine, haimaanishi kwamba hawa watatu tulionao ni wabaya. Labda tunataka center back ambaye atatupa kitu tofauti na hawa watatu ambao tuliokuwa nao. Mfano ukiangalia Simba toka season iliyopita ama toka aondoke Pascal Wawa, bado hawajapata ule center back ambaye unasema akiwa na mpira mguuni anaweza akapiga pasi salama kuelekea mbele ikaleta matatizo kwa timu pinzani. Ma center back wao wengi passing zao sio nzuri kiasi hicho.
Kwa hiyo inawezekana hao watatu waliokuwa nao ni wazuri, lakini wanaweza wakatafuta mchezaji mwingine ambaye ataleta kitu tofauti kwenye hilo eneo. Wanaweza wakatafuta center back ambaye labda akiwa na mpira unajua anaweza akapiga pasi nzuri, fupi nzuri, ama akapiga pasi ndefu nzuri kama alivyokuwa anafanya Pascal Wawa kwa muda mrefu ambao alikuwa Simba. Kuna muda yeye tu alikuwa akiwa na mpira anaweza akapiga pasi ndefu moja alafu ikapeleka madhara kwenye lango la timu pinzani. Kwa hiyo inawezekana hawa watatu waliokuwa nao ni wazuri, lakini ukawa unahitaji pia kupata beki mwingine ambaye atampa option tofauti pia mwalimu.
Unamsikia?
Yeah.
Hiyo ni kuhusiana na wekundu.